Na mtazamaji, ni siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa Januari 2013. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Niite Ali Manzu.
Na mtazamaji, ni furaha iliyoje kukutana nawe tena kwenye taarifa za KTN Leo. Nafahamika kama Lulu Hassan, lakini kama ilivyo ada tuweze kupata vidokezo.
Hofu ya tanda huko Dandora baada ya kuuawa kwa watu wanne hapo jana jioni.
Maafisa wanne wa ubalozi wa DRC wakamatwa baada ya ufichuzi wa KTN Leo katika ule utapeli wa dhahabu.
The Kenya Defence Forces to substantively supplement police action.
Polisi sasa yaungama kwamba wanahitaji msaada wa jeshi kuzima mauaji huko Tana.
Muungano wa CORD na Amani wapimana nguvu huko Magharibi, huku Jubilee wakipiga kambi Kericho. Naam, sodakta. Mtazamaji, taharuki imetanda katika mtaa wa Dandora Phase 5 baada ya watu wanne kufariki jana jioni kwa kudungwa visu na genge moja la majambazi. Ni tukio linalokuja wakati hali kama hiyo ikiripotiwa huko mtaani Mathare, na sasa hofu inazidi kujengwa miongoni mwa wananchi ambao sasa wanajiuliza kulikoni, hususan wakati huu siasa zinapochacha.
Haya ni majeraha ya kudungwa kwa visu. Joseph Kamau Njenga ni miongoni mwa waliovamiwa jana na genge la vijana ambao wako hapa kwa ajili ya kuzua hofu. Kijana alitambulika kama Brian alipoteza uhai mikononi mwa vijana hao waliokatiza maisha yake baada ya kukamilisha elimu ya sekondari, na sasa alikuwa akisubiri matokeo ya mtihani wa KCSE.
Sasa Brian akauliza, akasukuma kijana akamuuliza utanifanya nini? Unaona? Huyu kijana akatoa kisu akamdunga hapa. Kumdunga hivi, Brian akakimbia hivi akitoka damu. Na huyu kijana rafiki yake mmoja akakimbia hivi. Watu wakatawanyika wakatoroka. Kijana mwenyewe akaenda akaangukia pale. After 10 minutes kasikia amekufa.
Kina mama wanaonyesha hofu hapa ya usalama kuzorota na jinsi ambavyo wanahisi kutelekezwa na maafisa wa usalama wanaolaumiwa kwa kuzembea kuimarisha doria za usalama.
Hata mchana unapata vijana wanatembea na visu wameficha ndani ya socks, wengine wameficha kando kando ya mishipi ya longi zao.
Joseph Kamau Njenga ni mojawapo wa vijana ambao jana walipata alama ya visu na sasa kweli anaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yuko hai. Wenzake wanne waliaga dunia jana. Joseph, hebu tuambie jana kutoka nini?
Nilikuwa natoka zangu maraundi, nikapitia pale chochoro hivi, ndio nikaona vijana watatu ndio wakanivamia na visu.
Na ikiwa mtu anakudunga kisu mwendo wa saa 12 jioni na hakuibi chochote, unatathmini vipi hali hiyo?
I think it is a political thing. Yeah. Kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kukuattack na hakuna kitu wanataka.
DO wa Dandora Andrew Kimani alikuwa na wakati mgumu hapa alipozomewa na wenyeji juu ya ukosefu wa askari wa kutosha kudhibiti usalama. Jinamizi hilo lilianzia mtaani Mathare, sasa limeingia Dandora. Kwa muhtasari, hadi lini Wakenya watalilia kupewa usalama? Na je, serikali imeshindwa kumudu jukumu lake la kutoa usalama? Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Wiki mbili baada ya KTN kukuandalia makala maalum ya Jicho Pevu, dhahabu ya mauti, kuhusiana na utapeli wa dhahabu ulioibwa ama uliochukuliwa kule nchini DRC, Rais wa jamhuri hiyo Joseph Kabila amewatia nguvuni maafisa wane ambao wametajwa katika taarifa hiyo. Kwa sasa katibu mkuu wa ubalozi huo Bob Kitamba na naibu wake pamoja na maafisa wengine wawili wakuu wa ujasusi wamezuiliwa nchini DRC baada ya kukamatwa hapa jijini Nairobi.
Tarehe 23 mwezi Desemba mwaka uliopita, tulikupeperushia taarifa ya dhahabu ya mauti, taarifa kuhusiana na ulanguzi wa kilo 400 za dhahabu iliyoibwa kutoka nchini Kongo. Ni dhahabu iliyosababisha msururu wa mauaji. Na wiki mbili baadaye, serikali ya Kenya bado ikiendelea kujikokota. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameamua kuchukua hatua. Amewatia nguvuni maafisa wakuu wa ubalozi huo hapa jijini Nairobi. Ni maafisa tuliowataja katika uchunguzi wetu, maafisa waliomtapeli raia wa Kongo Ulrich Bongo shilingi milioni 100 pesa za Kenya.
Kwa sasa katibu mkuu wa ubalozi Bob Kitamba, naibu wake kwa jina la Yoga, na Mao na Jean Pierre ambao ni maafisa wakuu wa ujasusi wamefungiwa jijini Kinshasa nchini DRC. Hii ni baada ya uchunguzi wetu kufichua jinsi maafisa hao walivyomkaribisha Bongo ndani ya ubalozi wa DRC hapa jijini Nairobi, jumba la Electricity, na kumtapeli shilingi milioni 100 huku akishirikiana na Jean Pierre Mundeke na washukiwa wengine wawili wote waliokuwa wakisakwa na Rais Kabila kwa wizi wa dhahabu hiyo.
The embassy was closed, but they came and they opened the embassy. We meet there and we discuss how we will proceed.
Baadaye maafisa hao wakishirikiana na matapeli walimtumia Bongo vyuma hivi vilivyokuwa vimepakwa rangi ya dhahabu nchini Dubai. Uchunguzi wetu ulifichua jinsi maafisa wakuu wa usalama nchini Kenya walivyoshirikiana na matapeli. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na mtazamaji, tunaarifiwa kwamba hali si hali huko Tana, na baada ya taasisi za usalama hasa polisi kuelekezwa lawama, idara hiyo ya utumishi kwa wote sasa imeungama kwamba inahitaji msaada. Msemaji wa polisi Eric Kiraithe amekiri kwamba polisi wameponzeka kiutaalam na kiufundi katika kutuliza hali eneo hilo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu takriban 200 wamefariki tangu kuzuka kwa mauaji hayo mwaka jana.
Chini ya saa 24 wakazi wa eneo la Tana walikuwa wamefiwa na watu 20. Kisa na maana ni vita baina ya jamii mbili, vita vilivyoanza tangu mwezi Agosti mwaka jana, licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama waliomiminwa kuzuia uhasama. Mambo yakiwa bado yameshindikana, idara ya polisi imeinua mikono na kuungama wanahitaji kusaidiwa.
The judiciary, the Witness Protection Agency, the provincial administration, and if it must be done, the Kenya Defence Forces to substantively supplement police action.
Wakazi wa vijiji hivyo wakikosa imani na idara ya usalama, nafsi zao zikibaki mikononi mwa Mola, njama moja baada ya nyingine zikipangwa za kulipiza kisasi, kisasi kinachozidi kuwaacha wengi bila makao na kupoteza familia zao. Serikali imewekezewa lawama kila upande, na leo amiri jeshi mkuu alijaribu kuziba ufa.
Hakuna haja ya kuendelea kuua watu. Utapata faida gani? Hakuna faida yoyote kwa njia yoyote.
Kufikia sasa, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya watu 200 wamefariki. Muda umefika wa kusitisha vilio katika eneo hilo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, tayari nimeshasikia kauli ya msemaji wa polisi Eric Kiraithe. Ni taarifa ambayo inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo nakuuliza wewe mtazamaji, je, unakubaliana na polisi kwamba wanahitaji msaada wa jeshi kutuliza hali Tana Delta? Je, unakubaliana na polisi kwamba wanahitaji msaada wa jeshi kutuliza hali Tana Delta? Kushiriki ni rahisi kama ilivyo ada, nambari ya rafa 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanisha na ujumbe mfupi mwishoni mwa taarifa hizi, basi nitaweza kusoma ujumbe wako. Kwako Ali Manzu.
Naam, shukran sana Lulu Hassan. Mtazamaji, kuna kura ya maoni ambayo ilifanyika mwisho wa mwaka jana na ni utafiti wa maoni ambao ulifanywa na shirika la utafiti la Infotrack kati ya tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka 2012 hadi tarehe 2 ya mwezi huu wa Januari mwaka huu 2013 na kuwahoji washirika 1500. Na kulingana na kampuni ya Infotrack, uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni mbio za farasi wawili kama ilivyotabiriwa na baadhi ya wanasiasa, na picha yenyewe ni kama unavyoiona. Basi tukiendelea kwenye baadhi ya maswala ambayo yaliulizwa ni muungano gani ambao utaunga mkono kwenye swala hilo, basi zaidi ya asilimia 49 walisema kwamba muungano wa CORD Jubilee CORD umepata asilimia 49 huku muungano wa Jubilee ukipata asilimia 40. Asilimia 3 waliungwa mkono UDF huku asilimia 2 wakiunga mkono ule muungano wa Eagle. Kupitia umaarufu wa wagombezi gani ambao wangeshinda. Umaarufu wa wagombezi hao basi umewekea muungano wa Waziri Mkuu Raila Odinga na makamu wa Rais Kalonzo Musyoka ungeshinda kwa asilimia 51, huku naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto wakipata asilimia 39. Musalia Mudavadi ambaye hajamtaja mgombezi mwenza amepata asilimia 3, hii ikiwa ni sawa na muungano wa Peter Kenneth na Raphael Tuju, huku Martha Karua akipata asilimia 0.3. Upande wa umaarufu wa miungano na wagombezi hasa katika maeneo ya kimkoa. Aidha, utafiti huo basi uliangazia uzito wa wagombezi hao na miungano yao, ambapo muungano wa CORD unaongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga na Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka umekubalika ama umekubaliwa katika mikoa kama vile ya Pwani, Kaskazini Mashariki na hata Mashariki, wakiwa na ufuasi wa zaidi ya asilimia 55 kila mkoa. Pia wamekubaliwa katika sehemu za Nairobi, Magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza vile vile. Upande mwingine, muungano wa Jubilee ukiongozwa na Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto unaungwa mkono katika sehemu za mkoa wa Bonde la Ufa na hata sehemu ya kati, akiwa kwa asilimia 51.9 na asilimia 85.7 mtawalia. Unapounganisha sehemu zote, basi wagombezi wote katika muungano wa CORD, mtazamaji, unaibuka wakiwa na ushindi katika mikoa asilimia 51.3, huku muungano wa Jubilee ukiwa na asilimia 38.8. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kutolewa mapema hii leo na kurudisha kwa Lulu Hassan kwa taarifa zaidi.
Na mtazamaji, huo ukiwa ni utafiti, tuende katika hali halisi ambapo wana CORD leo waliingia kwa kishindo huko Kakamega, ngome ya naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi ambaye alikuwa amepiga kambi na muungano wake wa Amani huko Bungoma. Wanajubilee nao wakijitayarisha kwa ule mkutano wao kesho katika uwanja wa Uhuru Park, walipeleka kampeni zao huko Kericho. Purity Mwambia na kipute hicho cha siasa.
Mrengo wa CORD ulielekea eneo la Mliro Gardens kuuza sera zao za kisiasa, eneo ambalo ni ngome ya wanaimani.
Sisi tutatekeleza yale ambayo tumesema. Maanake sisi tunasema na tunatenda. Wale wengine wanasema nasema na kutenda, sema na kutenda, sema na kutenda nini? Kuimba ndio unajua zaidi, alafu nasema kusema kutenda.
Lazima serikali inayokuja atakayoongoza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiwa pamoja naye, na hii serikali hakuna mkubwa vile mnatuona hapa, hakutakuwa mkubwa, ni sisi team ambayo ni ya CORD. Zote tutasema ni lazima wawekezaji walete mali zao Kenya, kwa sababu kutakuwa na hali ya utulivu, hali ya kutekeleza katiba mpya.
Hapa kigogo wa muungano wa CORD aliamua kuingilia viongozi wengine wanaowania urais,
Lakini umeona juzi Ngilu anafanya mambo mazuri na wenzake mpaka wanaandikana vizuri, alafu baadaye Ngilu nasema ati shetani ndio aliingia.
huku wanajubilii wakitupia mishale hiyo ya kisiasa. Wao walielekea eneo la Kericho. Wagombeaji wakuu wa muungano huu ni washukiwa wa ICC na imeripotiwa huenda wakasalia katika mahakama hiyo hadi mwaka 2015. Waliamua kuchukua fursa hii kutupilia mbali swala hilo.
Wale walikuwa wanafikiria ya kwamba tutakwama ICC ndio wapigiwe kura hapa, ndio wameenda kuandika maneno kujaza kwa magazeti. Tunawaambia wacheni maneno kwa gazeti, tukutane kwa debe.
Uamuzi ya ni nani atatawala taifa la Kenya, ni nani ataongoza taifa la Kenya, hakuna mzungu atakuja kuambia, ni nyinyi mtasema. Na ndio tuko hapa mbele yenu leo tukiwaomba kura yenu.
Purity Mwambia, KTN Leo.
Tukiwa bado kwenye siasa, Waziri Mkuu Raila Odinga na Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi tayari wameanza kupimana nguvu kuona ni nani atambwaga mwingine kwa kunyakua kura nyingi za urais kutoka eneo la mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Aidha, wachanganuzi wa kisiasa ambao tuliweza kuzungumza nao wanasema uungwaji mkono wa Musalia Mudavadi katika eneo la mkoa wa Magharibi utategemea zaidi atakayemteua kama mgombea mwenza, mbali na iwapo atashawishi ufuasi kutoka mkoa mwingine. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanasiasa wa muungano wa CORD wakiongozwa na Raila Odinga na wale wa mrengo wa Amani wakiongozwa na Musalia Mudavadi wamekita kambi katika mkoa wa Magharibi ambako wanalenga kutafuta ufuasi kutoka kwa wapiga kura kwa jino na ukucha. Miungano hiyo itafanya misururu ya kampeni katika kaunti zote za mkoa huo kwa siku kadhaa.
The victory for Raila towards the State House is basically predicated On how Western will vote. And Musalia wants to prove CORD coalition wrong.
TNA is not actually doing quite a lot in this part of the world. So it will the horse race in Western will certainly be between CORD and the Amani coalition.
Raila atapeperusha bendera ya urais kwa muungano wa CORD huku Kalonzo Musyoka akiwa mgombea mwenza. Aidha, Musalia bado anatafuta mgombea mwenza. Nini athari ya ngojagoja hii ya Messi?
Most electorates around the country and even in Western Province may not want to cast their lot with somebody who may seem to be second guessing, because it may come out clearly that the Honorable Musalia Mudavadi does not have any other plan other than his current plan.
If Musalia can prove to people in Western Kenya that he has traction in Rift Valley, that he has traction in Nairobi, he has traction in Coast, he has traction in Northeastern, he has traction in Eastern, then I think he has a very strong chance of unifying the region.
But support for Musalia from this province will be dependent basically on two things. Whom is he going to nominate as his running mate?
Patrick Amimo, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako leo tumekuuliza, je, unakubaliana na polisi kuwa wanahitaji msaada wa jeshi katika kutuliza ile hali ya ghasia kule maeneo ya Tana Delta? Je, unakubaliana na polisi kuwa wanahitaji msaada wa jeshi ili kutuliza hali katika eneo la Tana Delta? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unaanza na jibu lako, fuatilizia na maelezo mafupi ama machache tu. Unatuma jibu hilo iwapo ni ndio au la kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka, kabla ya kutamatisha taarifa za KTN Leo, tutakuelezea jinsi ambavyo mumeweza kutuma majibu yenu. Naam, kufikia hapa basi tupate kamusi ya leo, alafu baadaye kidogo taarifa za biashara pia zinakuja, kwa hiyo usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno thubutu. Neno hili lina maana sawa na jaribu. Mfano katika sentensi: kabla ya kukamatwa, mshukiwa wa uhalifu alithubutu kukwepa mtego wa maafisa wa jinai.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo ambapo wakazi wa kaunti ya Nairobi na viunga vyake wamepata afueni kufuatia uamuzi wa hivi karibuni wa mahakama katika kesi kuhusu hatua ya serikali kuzima runinga zinazotumia mfumo wa analojia. Jaji Isaac Lenaola amezitaka pande mbili kwenye kesi hiyo ambazo ni Wizara ya Mawasiliano na Shirika la Kutetea Maslahi ya Wanunuzi COFEK kuafikiana kuhusu tarehe itakayotekelezwa hatua hiyo. Pindi baada ya uamuzi huo, COFEK imetoa pendekezo la tarehe mwafaka ya kuzima runinga hizo na masharti ya uhamiaji huo.
Kwa mujibu wa COFEK, wakati mwafaka wa uhamiaji kutoka mfumo wa analojia hadi dijitali ni Oktoba 31 mwaka huu, wakisema kipindi hiki kitatoa muda mwafaka kwa serikali kutenga bajeti ya zoezi hilo. Wanasema sharti serikali aidha ipunguze bei ya vijisanduku vya huduma za dijitali hadi shilingi 1000 pekee. Kulingana nao, idadi ya wale waliopewa kandarasi ya kusambaza vijisanduku hivyo ni ndogo mno, hivyo kutoa nafasi ya uuzaji hao kwa punja wanunuzi. Wanapendekeza idadi ya wasambazaji hao kuongezwa kutoka 12.
We have suggested 31st of October 2013.
Si hayo tu, shirika hilo limesisitiza kwamba kabla ya kuanza kutumika kwa vijisanduku hivyo vya huduma za dijitali, serikali ivifanyie majaribio kwa ushirikiano na umma na pia kutaka fidia ya jumla ya shilingi milioni 2.5 kutokana na kesi hiyo waliowasilisha dhidi ya uamuzi wa serikali. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, kwa sasa tupate soko la hisa na soko la fedha.
Ni hayo tu kutoka Biashara Leo.
Hata ukiweza kuua wale watu walioko huku, unafikiri utaweza kuishi huku wewe peke yako? Unafikiri hakutakuwa Waafrika wengine kutoka sehemu hiyo hiyo ambao watakuja pale pale? Alafu utafanyaje? Utazidi kuua wao wakuondokee.